Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu waumini, ninapenda kuwahusia jambo la kumwogopa Allahu tabaraka wa taala, kama vile ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Yaqulu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi tanzil: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hadhihi al-aya qad mararnaha fi al-asabi'i الثلاثة الماضية. Aya hii tumewahi kuipitisha, tumewahi kufikishiana katika wiki tatu nyuma zilizopita. Aya ambayo ni maarufa, aya ambayo inajulikana sana na tunaikariri mara kwa mara kwa kuisoma, lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, ufuataji au utekelezwaji wa aya hii wengi wetu tumekuwa mbali nayo. Tena kisha nikasema hususan fi hadhihi jaziratuna, sana sana katika kisiwa chetu hiki. Haina maana wengine kuwa hawayafanyi hayo, lakin qad kathurat hadhihi zina fi hadhihi aljazira, kwa hakika zinaa imekithiri mno ndani ya kisiwa hiki, kisiwa ambacho kinaonekana kina idadi ya watu kama ilivyo visiwa vingine ni idadi ndogo mno, lakini Tumekuwa tunaoishi ndani ya kisiwa hiki, hususan tukijulikana kwa nembo ya Wazanzibari, tumekuwa na jambo hili la zinaa tumelipa kipaumbele mno, si mitaani, si maofisini, si sehemu za biashara, si pahala popote pale, basi unapopita pananuka zinaa. Wala taqrabu zina. Allah anasema tusikurubie zinaa. Ametukataza na kutuonya kabisa juu ya jambo hilo. Kutokana jambo hili au uchafu wa zinaa ni jambo zito, madhara ya zinaa ni makubwa. Innahu kana fahishatan, hakika ya zinaa, uchafu wa zinaa umeitwa ni fahisha, ni tofauti na machafu mengineyo. Na ndiyo maana hata ndani ya Qur'ani ukisikia neno fahisha, basi elewa hiyo ni zinaa. Allahu tabaraka anasema inna salata, hakika ya sala ambayo inayosimamishwa vilivyo, tanha anil fahshai, sala inayosimamishwa vilivyo basi inamzuilia, inamkataza, inamkemea yule ambaye aliyeisimamisha sala ile, anil fahshai, kuwa mbali mno na uchafu wa zinaa. Wal munkar, munkar ndiyo maovu mengineyo kinyume na zinaa. Wizi unaingia katika munkarat, dhulma inaingia katika munkarat, kila aina ya uchafu ambao unaojua wewe na ukauona leo hii ni mkubwa, basi elewa umewekwa katika jopo moja, mkusanyiko mmoja, lakini zinaa imepewa jina la pekee na kuitwa fahisha. Wala taqrabu zina. Ndiyo maana Allah akasema msikurubie. Innahu kana fahishatan, hakika jamani ya huo ukaribiaji wa zinaa, jambo hilo la zinaa umekuwa ni uchafu wa ajabu mno, uchafu ambao umepindukia munkar. Ndipo pale licha ya kuwa tuna misikiti mingi, ukitoka hapa na pale mawaidha yanagongana. Panapoadhiniwa hapa na mwingine anaadhini, hujui hata wakati gani uitike adhana ipi na ipi uiache. Misikiti yote imekuwa karibu. Tujiulize, ikiwa kama Allahu tabaraka wa taala anatuambia inna salata, na sisi tunaonekana wengi wetu kuwa misikitini, tumebarikiwa na misikiti ndani ya kisiwa hiki. Popote pale unaweza usivuke hatua Au mita 500, basi unaweza ukakumbana na misikiti miwili mitatu imefuatana, na yote hiyo hakuna anayeingia humo, ni sisi. Ikiwa tunakwenda huko misikitini kutekeleza ibada ya sala, tujitathmini. Na Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala ile ambayo inayosimamishwa ipasavyo, watu wakazingatia sharti zake, nguzo zake, vipi khushui zinapatikana ndani ya sala, nini unatakiwa kukisema ndani ya sala, pahala gani unasema nini na wakati gani utatamka nini. Basi sala ya aina hiyo tanha anil fahshai wal munkari, siku zote itatuzuia sisi, itatukataza sisi, itatukemea sisi ibada hiyo kutokana kuwa mbali na uchafu wa zinaa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Leo hii tumekuwa ni mahodari mno. Sadaqa shairu idha qala, kwa hakika amesema kweli mshairi mmoja wakati pale aliposema, ismauhu, hebu tegeni sikio kwa makini kabisa, mumsikilize nini anasema mshairi huyu, kisha kila mmoja ajaribu kujitathmini ndani ya moyo wake. Ifu taifa nisaukum fil mahrami, jikingeni, jizuieni ndugu zangu Waislamu, pale ambapo tutakapojizuia na uchafu wa zinaa, taifa nisaukum fil mahrami, basi tuelewe jamii, family ambayo iko chini ya usimamizi wako, akiwemo mkeo, binti zako, wote hao watoto zako na wengineo, hata kama wazee wako unakaa nao mwenyewe, basi na wao pia watajizuilia na uchafu huo. Watajanibu bima la yaliqu bimuslimin, na tujiepusheni, tujieke mbali mno na mambo yale yote ambayo Muislamu hailaiki kuyatenda. Vipi leo hii tunakuwa ni vinara ndani ya majumba yetu, ima kutumia vyeo vyetu au kutumia mali zetu kwa uchafu wa zinaa? Tuelewe, inna zina dainun, eleweni ya kwamba zinaa ni deni. Wewe unapotoka kwenda kumzinia mtu mama yake mzazi, unapotoka kwenda kumzinia mtu binti yake, unapotoka kwenda kumzinia mtu shangazi lake, basi elewa ya kwamba inna zina dainun, hakika ya zinaa ni deni. Unapokwenda kulifanya jambo hilo, uelewe kana alwafa min ahli baitika fa'lami, ipo siku moja kitakuja kulipwe Kutoka pale pale katika famili yako ile, ima mkeo au kama mwanaume wewe unachukua, kama mwanamke unachukua waume za watu, basi ima mumeo pia atakuja kuziniwa. Kana alwafa min ahli baitika fa'lami, elewa kilipo kitakujia tu, kitakuja pale pale katika watu wako wa karibu. Unaweza ikawa mkeo mwenyewe unampenda sana, wewe mwenyewe uko ofisini na cheo chako, kazi yako kuchukua tu wake za watu, unadanganya na kuwarubuni wake za watu. Uko katika biashara zako na pesa zako, unajaribu kuhonga mali zako kwa ajili ya wake za watu na binti za watu. Elewa, kana alwafa min ahli baitika fa'lami, vile vile itakuja kuwa ni kilipo katika watu wa nyumba yako. Hilo ulielewe, usione ukafurahia kulifanya jambo hilo ukajisifu na watu wapumbavu wengine wakakusifu wakasema, du, jamaa bwana kweli kidume. Ama yeye mwanamke yeyote anayemtaka bwana hamkosi. Na mwingine akasema sasa, akasema bwana mimi usinitanie bwana, mimi ninaweza nikamchukua hata mkeo. Kwa nini? Anaringia cheo chake na mali zake. Ya hatikan sitra rijal, ewe yule ambaye unayejiona ni hodari wa kuvunja na kuharibu watu ambao waliositirika kwa mwanaume mwenzio, watu ambao wana heshima zao, mama wa wenzio, mabinti wa wenzio, wewe leo hii unaona hodari kwenda kuwaharibu kwa kutumia nafasi yako. Waqati'an subula almawadda, na unayejiona na kujisifu ambaye ni hodari wa kuweka mbali kabisa mapenzi ya watu. Wewe unajua ya kwamba yule ni mke wa mtu, lakini utasema ya kwamba lazima nitampata, na ukatumia ima cheo chako au mali yako au umaarufu wako, almuhimu ukaharibu subula almawadda, ile hali ya mapenzi ya mtu na wanawe, mtu na mama yake, mtu na mkewe, mtu na mumewe. Ishta ghairu mukarramin, elewa utakapofikia hapo, elewa ya kwamba wewe upo na unaishi katika hali ya kuwa ni mpumbavu. Ishi katika hali hiyo ya kuwa ni mtovu wa adabu. Hiyo ndiyo nembo yako ambayo utakayokwenda nayo. Japokuwa watu watakuona wewe ni mtu hodari, watu watakuona wewe kutokana na mali yako, kutokana na umaarufu wako, wanaweza jamii duniani wakakuona wewe ni mtu mzuri mno, lakini utaishi katika hali ya utovu wa adabu. Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi. Tuelewe, tutambue, tufahamu, yeyote yule atakayezini akamzinia mwenziwe au watu fulani, aelewe basi yuzna bihi bijidarihi, na yeye pia atakwenda kuziniwa tena chini ya ukuta wake. Yeye si angalau alichukua binti wa watu au mke wa mtu, Akaenda naye hotelini au akatafuta gesti mbalimbali, au vijana leo hii wanasema wakatafuta mageto, basi waelewe ya kwamba na wao watakuja kuziniwa. Chini ya ukuta wake mtu anaziniwa pale, ukuta ambao yeye mwenyewe ameujenga kwa mali yake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe. In kunta ya hadha labiban fafham, wewe ambaye kiumbe uliyejizima data kwa msemo wa sasa, unayejitoa fahamu, basi elewa uhalisia ulivyo. Man yazni fi qaumin bi alfai dirhamin, kama wewe na mimi leo hii tuna mali zetu, tuna pesa zetu, tunaringia ya kwamba mimi nikimtaka hata mke wa nani, hata nani, nikimtaka binti yake nani, mimi ninampata. Kama unaambiwa wewe unakwenda kuzini tena na kutoa hongo na kutoa pesa na kutoa mali mbalimbali, kama nyumba, kama gari, kama aina ya mali ya aina yeyote, bialfai dirhamin, ukaamua kutoa japokuwa hata kama dirham mbili, hata kama mamilioni, hata kama matirioni, ukaamua hata kuhonga nyumba ili uzini. Elewa, yuzna fi qaumihi bighairi dirhamin, wallahi alazim, mtu huyu ataziniwa na yeye. Yeye ametoa mali mbalimbali, amehonga mke wa mtu au binti wa mtu. Si unaringia mali yako? Mali ile leo hii utakwenda kuziniwa wewe, hata mkeo yule ambaye mwanaume anakwenda kumzini mkeo, basi wallahi atakwenda kufanya tendo hilo bighairi dirhamin, bila ya ndururu, bila ya pesa ya aina yeyote ile, hata senti 10, hata shilingi 5 hatoi mwanaume huyo. Na huenda yeye yule mkeo yeye ndo akamuhonga huyo mwanaume ili tu akaziniwe. Kama wewe ulijaribu kutumia cheo chako na mali zako kwa ajili ya kuhonga kwenda kuharibu family fulani, tena wakati huo huenda basi wewe mwenyewe ukawa katika biashara zako, huenda wakati huo uko hotelini ushachukua mke wa mtu au binti wa watu, basi elewa huku nyuma, kumbe mkeo naye yeye ndiye anayehonga ili afanyiwe hilo tendo. Ikhwani fillah, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, ikhwani fillah, tumo ndani ya janga zito. Kisiwa chetu kina balaa la zinaa. Kama Nakumbuka nilizungumza na kusema wengi wetu wa Zanzibari basi ni hatari mno kwa jambo la zinaa. Hili nalithibitisha na baada ya kufanya utafiti, tena utafiti wenyewe wa uhakika umepitiwa na umethibitishwa, sio ule utafiti wa kubabaisha wa juu juu tu. Wataalamu wamepitia na wamethibitisha hilo. Nikafika nikasema, na ninarudia tena kuwakumbusha, hii yote tuwaidhike. Jamani, Zanzibar tunasifika na tunanuka kwa zinaa. Nikisema hivyo au pahala pakizungumzwa hivyo, basi elewa asilimia kubwa. Ukisikia Sumbawanga wachawi wengi, haina maana ya kwamba watu wote wa Sumbawanga ni wachawi. Majority, wengi wao ndio wanakuwa wachawi. Sasa tuelewe ya kwamba Zanzibar uhalisia wetu, na tutalisema hili japokuwa wengine hawalisemi, sababu za kutolisema wanazijua wenyewe. Zinaa imekithiri Zanzibar. Zinaa inachafua kisiwa cha Zanzibar, na tusijidanganye kuona ya kwamba eti kwa sababu ya wageni. Hapana, tunaopenda jambo hilo wenyewe Wazanzibari. Mzanzibari yeye usimuamini kumpa hata binti yako akae naye ndani ya dakika 5. Kama binti yako huyo amekwisha kuwa, usimuamini, hata kama atakuwa na joho, hata kama atakuwa na nafasi fulani baadhi yao, basi kwa hakika usimuamini. Madhali binti yako amekuwa au mkeo, ukamwambia bwana, naomba fuatana naye mpeleke pahala fulani, wallahi alazim, ni asilimia ndogo mno kufika salama. Nikasema ukivuka maji wenzetu bara ni hatari zaidi wengi wao kwa mali. Basi mmoja katika ushahidi, kuna mu'min Muislamu mmoja, yeye anaishi kama sijakosea, kama si Burundi, Rwanda. Alipopata habari na kusikia yale ambayo tuliyoyazungumza katika wiki 3 zilizopita kuhusu zinaa, na Zanzibar inayoongoza asilimia kubwa wazinifu, akaleta ujumbe. Yeye yuko Rwanda huko Burundi sijui, akaitilia mkazo kwa kusema na kusikitika, Hata kule kwao ndugu zetu wengi wa Kipemba walikwenda kule, basi wameacha watoto wengi mno, wameacha watoto wengi mno. Lakini yeye mwenyewe akathibitisha hilo. Alimtoa mtu Burundi mpaka Dar es Salaam kwa kumpa mtu wa bara binti yake. Basi kwa hakika ilionekana usalama ulipatikana. Hii tunajengeka picha gani? Tunasali wengi, asilimia kubwa Waislamu. Je, ni ithbati ya kwamba sala zetu za kinafiki? Ni ithbati ya kwamba Wazanzibari ndio ule muhuri aliyosema Allahu tabaraka wa taala, fawailun lilmusallin? Ikiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkari, ikiwa kama sala inatukataza na kutuzuia, mbona leo hii imekuwa sala ndio kitu ambacho inachotusukuma katika mambo hayo? Hii ni dhahir, tuko katika jopo ambalo fawailul lilmusallin, adhabu kali itawathibitikia wale wenye kusali, wale alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao juu ya sala zao hawaelewi kitu, wanapuuza, hawataki kujifunza, wao wanajionekana tu sala tano misikitini, kwenda kuinama na kuinuka. Ndiyo hilo tulilo nalo, hakuna lingine. Allahu tabaraka wa taala hasha wakalla, hasemi uongo. Inna salata, hakika ya sala ambayo ya kweli kweli, tanha anil fahshai wal munkari. Sisi leo hii tumeonekana kinyume. Tuwe pahala hapo basi apite tu mwanamke ambaye ana muonekano fulani na mwingine hata kama amejistiri, basi wallahi alazim, asilimia kubwa utawaona wanageuka geuka. Tena wengine walivyokuwa wapumbavu, anamshtua mwenziwe, wewe hebu angalia kule, tazama kule. Hivi wewe kosa unalolifanya wewe bado pia unataka umsababishie mwenzio? Tumefikia katika hali ambayo ya ajabu. Hii ni hatari, ni pahala pabaya mno. Kisha tunakaa tunapiga kelele, hali ngumu, hali ngumu, sijui. Kila anayekamata madaraka basi watu husema hali ngumu, hakuna maendeleo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ufisadi na uharibifu na ufedhuli umeenea nchi kavu na visiwani, bara na visiwani. Jamani, si kwa ajili nyingine yoyote ile, kwa ajili ya maovu yetu wenyewe. Vipi leo hii Allah atufungulie maisha mazuri, atuondoshee dhiki? Haiwezi kuwa. Tubadilike.
Hali hii si kwa mtoto wala si kwa vijana wala si kwa wazee. Unaweza ukamwona mtu mzima kabisa, yeye yule ambaye anayemtazama au yeye yule ambaye anayemtongoza, basi wallahi ni mithili ya mjukuu wake. Yeye mwenyewe adabu hana. Hii ni hatari. Azina yurithu alfaqra. Ndipo pale Mtume aliposema zinaa, jamani, inaleta ufakiri mkubwa mno. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hawi mwenye kuzini pale ambapo yeye akaamua kuvua vazi lake kwa ajili ya kufanya lile tendo, basi akabaki tu kuwa mu'min. Eti yeye sijui shekhe wa msikiti fulani, yeye sijui anatoa mawaidha pahala fulani, yeye sijui mheshimiwa fulani. La, haiwezekani kabisa. Kitendo cha kuvua vazi lako, basi na imani unaiondosha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma jannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma jannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma arzuqna qabla almauti tauba wa inda almauti shahada wa ba'da almauti jannatan wa na'iman. Amin amin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-karima al-jalila yadhkurukum واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.